Kufuatia tukio la kusikitisha lililotokea Aprili 24 huko Chanika jijini Dar es Salaam, lililopelekea watoto wawili kufariki dunia baada ya baba yao mzazi kutenda unyama huo, baadhi ya taasisi na vikundi mbalimbali wameanza kusapoti agizo la Waziri Dorothy Gwajima kuhusu kufunguliwa akaunti ya mtoto alionusurika ili ajikimu na matibabu pamoja na huduma nyingine. Jumuiya ya Uchumi Bora Ilala JUBI inayojihusisha na utoaji wa elimu mbalimbali ikiwemo kupinga ukatili wa kijinsia ambayo makao yake makuu yapo Chanika Ilala jijini Dar es Salaam, wamesapoti kwa kiasi cha fedha pamoja na kuungana kwa pamoja kwenda kutoa pole kwa familia iliyopoteza watoto hao.
Kwa tukio lililotokea sisi kama taasisi limetugusa sana, tukaonelea twende kuwaona, lakini pia tusapoti mfuko wa yule mtoto aliyebaki kwa ajili ya kuweza kumsaidia aidha kwenye matibabu na kwenye elimu, maana bado afya yake haijabaki. Mikakati tuliyokuwa nayo kama taasisi, tumeandaa mkakati wa kupita kata hadi kata, hatimaye wilaya, mkoa na Tanzania kwa ujumla, ili kuweza kupinga huu ukatili. Na tumeandaa mkakati kupitia vipengele vya kisheria. Tutapita kwa ajili ya kupinga ukatili wote ikiwemo wa kingono. Tutaanza kupita mashuleni, tutaongea na watoto, kwa maana mashuleni pia kuna ukatili watoto wanaofanyiwa, wanashindwa sehemu ya kusemea.
Akizungumza kwa majonzi pamoja na masikitiko makubwa, mama mzazi wa watoto hao pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Ngwale wamesema.
Nashukuru tu kwa kuongeza mfuko wa mtoto, nawashukuru naye pia. Nashukuru kwa msaada wao, waendelee kumuongezea mtoto ili nipate kumsaidia, kwa sababu naye amefiwa na ndugu zake ameondoka.
Baadaye nikampigia simu dada, nikamwambia nenda kaangalie nyumba, nenda nyumbani kwake, pengine watoto wengine mimi sijaona pengine uko kule. Kwenda kule akaniambia mimi nishaenda na shacha kule kwenda hospitali. Kwa kufika hospitali kule wakaanza kutibiwa wale, yule mmoja ndio kishakufa tayari. Kutibiwa baadaye kwenye mlango saa 1:30 hivi, yule wa pili naye akafariki.
Kwa hiyo serikali imeumia sana, ama serikali tumeumia sana kwa jambo hili. Kwa hiyo msichoke, tutakuja mara kwa mara pindi tukipata ugeni, kwa sababu taarifa hizi zinazidi kusambaa. Kwa hiyo tutaona makundi mbalimbali ya kijamii ambao wanapinga ukatili dhidi ya watoto na kina mama.
Mtazamaji, ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like, share na kukomenti. Kutoka katika mtaa wa Ngwale uliopo kata ya Chanika jijini Dar es Salaam, mimi ni Michael Erasto.